Wanamichezo hasa wa soka wamekuwa wakipata fedha nyingi sana, na hiyo ni kutokana na dili nyingi za matangazo, mishahara pamoja na madili ya vifaa vya michezo. Kutokana na kuvuta mkwanja mrefu, wapo ambao walitumia vizuri na wengine walitapanya na kujikuta wakiishia pabaya. Acha leo tuangazie wasakata kabumbu nyota kabisa ulimwenguni ambao walitumia fedha zao kwa ulevi, kucheza kamari na kujikuta wakiangukia kwenye umasikini. Kabla tujaendelea zaidi, naendelea kukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa kabisa mtandaoni. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Sport Leo pamoja na gazeti la Daily News. Lakini pia niendelee kukukumbusha kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo ya Daily News Digital, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapoziweka.
Two, it is Gyan, he's in the area, he scores! Ghana are back in front, a goal of individual brilliance from Asamoah Gyan.
Sasa nyota wa kwanza ambaye tunaanza kumwangazia ni Asamoah Gyan. Huyu ni mshambuliaji wa zamani wa Sunderland, nyota wa Afrika aliyeitumikia timu ya taifa ya Ghana. Jamaa alikuwa akiendesha gari matata kabisa aina ya Rolls Royce enzi za ubora wake, lakini sasa anadaiwa katika akaunti yake kuna akiba ya dola za Kimarekani 600 tu, akishindwa hata kuihudumia familia yake. Gari aina ya Rolls Royce gharama yake inafikia kiasi cha dola za Kimarekani 600,000, sawa na shilingi bilioni 1.3. Kipindi cha ubora wake, Gyan aliripotiwa kupokea kiasi cha paundi 227,000 kwa wiki wakati akicheza klabu ya China Shanghai, lakini sasa anaonekana hana kitu kabisa. Matumizi mabaya na starehe zimepelekea kuitelekeza familia yake. Mchezaji wa pili ni Ronaldinho. Huyu ni gwiji wa soka wa Brazil, nguli kabisa wa kusakata kabumbu na mtoa burudani haswa. Huyu jamani adui mkubwa wa timu pinzani na kipenzi cha mashabiki duniani kote. Aliwahi kuripotiwa kuwa na kiasi cha paundi milioni 5 katika akaunti yake mwezi uliopita, wakati sasa ana madeni yanayofikia paundi milioni 1.75. Ronaldinho alipigwa faini kubwa kutokana na hatua yake ya kujenga eneo ambalo ujenzi umezuiliwa nchini Brazil. Licha ya kufuatilia mali zake, mchezaji huyo nyota wa zamani wa Barcelona, lakini bado ameshindwa kulipa madeni yake ambayo yalishuhudia jaji akiamuru kuzuiwa kwa hati yake ya kusafiria. Ronaldinho anabezwa kuwa alipenda sana wanawake na starehe kipindi akiwa na pesa zake, na alitumia mpunga wake kuhonga na kufanya starehe akizunguka dunia katika kumbi kubwa za starehe huku akijiburudisha na watoto wakali wakali. Nyota mwingine ni David James. Huyu ni nyota wa zamani wa Liverpool na Manchester City huku akiitumikia timu ya taifa ya Uingereza. Yeye anguko lake lilikuja mara baada ya kutarakiana na mke wake mwaka 2005, jambo lililombidi kuuza duka lake la vifaa vya michezo pamoja na baadhi ya mali zake kisha kugawana na mkewe. Licha ya kupata kiasi kinachokadiriwa kuwa cha paundi milioni 20 kutoka katika kazi yake ya soka, kipa huyo nambari 1 wa zamani wa England mwaka 2014 alitangaza hadharani kuwa amefilisika. Nyota mwingine ni Diego Maradona. Mchezaji huyo alitangazwa na shirikisho la kimataifa la soka FIFA kuwa mchezaji wa karne na baadaye alijikuta akinenepa bila mpango. Maradona ni alama ya soka nchini Argentina, ambapo mara mbili alivunja rekodi ya dunia ya uhamisho wakati akicheza soka, lakini mwaka 2009 alijikuta akifilisika. Mamlaka ya kodi Italia ilikuwa ikimdai Maradona kiasi cha paundi milioni 42 kutokana na kutokulipa kodi wakati akicheza Napoli ya Italia katika miaka ya 1980. Mchezaji mwingine ni Paul Merson.
Kucheza kwake kamari, ulevi wa kupindukia na dawa za kulevya kulisababisha gwiji huyo wa Arsenal kupoteza kiasi cha paundi milioni 7. Kiungo huyo wa zamani alipona na kufanya kazi kama mchambuzi wa kila siku ya Sky Sports, lakini baadaye alijikuta akiwa mtu aliyechoka sana. Mason alibadilika tabia yake baada ya kupewa pensheni yake ya paundi 800,000 na alijikuta akiangukia katika kamari na utapanyaji wa fedha. Nyota mwingine ni EricNjembanjemba. Huyu bwana aliwahi kucheza na Cristiano Ronaldo na Ryan Giggs pale ManchesterUnited, lakini miaka 4 baada ya kuhamia Aston Villa alitangazwa kufilisika. Kiungo huyo Mkameruni alitumia muda wake katika klabu ya Saint Malin ili kusaka fedha za kujikimu, na Sunspot ilibaini Novemba mwaka jana kuwa Njembanjemba sasa anacheza mbele ya mashabiki 88 katika timu inayoshiriki ligi daraja la 5 nchini humo, huku mipango yake ya kujenga shule ya soka nchini Marekani ikiyeyuka. Nyota mwingine wa mwisho ni Celestine Babayaro. Babayaro alikuwa beki maarufu wa kushoto katika klabu ya Chelsea na Newcastle United, pamoja na mafanikio yake katika maskani hizo hapo Stamford Bridge na St James Park, lakini Januari mwaka 2011 beki huyo alitangaza hadharani katika gazeti la London kuwa amefilisika. Endelea kutufuatilia katika website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Na kama haujasubscribe tafadhali fanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapokuwekea. Naitwa Tagato James Tagato.